Mmehudhuria katika shughuli yetu ya leo ambapo tunafanya uzinduzi wa promotion, ingawa wengine wanaweza wakafikiri ni ya kibiashara zaidi, lakini ukweli ni kwamba ni promotion ambayo traditionally inafanyika kwa madhumuni ya kuambia Watanzania, hasa wale ambao wanacheza na SportPesa, ahasante. Tunawapa ahasante wachezaji wa SportPesa kwa jinsi walivyotupokea mwaka wa kwanza, kwa maana mwaka jana tulifanya kampeni moja kubwa kama hii ambapo familia 100 miongoni mwetu wa Tanzania ziliweza kubadilisha maisha yao kwa kupata zawadi kama hizi. Na mwaka huu tulifanya utafiti, tukatembea Tanzania nzima ambapo washindi wetu wametoka. Tumekuta kwamba wale ambao walikuwa wameshinda hizi bajaji maisha yao yamebadilika kabisa. Maanake SportPesa imewasaidia, Waingereza wanasema empowerment, economic empowerment. Tumewaongezea uwezo wa kukabiliana na maisha yao na kuwa maisha yao bora zaidi, na yote hiyo ni kwa sababu ya kucheza na SportPesa. Hivyo mwaka huu kuanzia tarehe ya leo, tarehe ya kesho, kampeni hii inaanza upya, na leo tunaizindua na kuambia tena wachezaji wa SportPesa asanteni sana, na kwa hali hiyo karibuni tena kujaribuni bahati zenu ili kubadilisha tena maisha. Kazi yetu sisi ni kuendesha bahati nasibu ya kubashiri matokeo ya michezo, na katika kufanya hivyo Watanzania wameshinda sana. Na hapa tu kwa mfano kuanzia tumeanza sisi biashara yetu mwezi wa 5 mwaka jana hadi mwezi wa 8, mwishoni mwa mwezi wa 8, jumla ya fedha tulizotoa kama zawadi zimeweza kufikia bilioni 26.5. Ni fedha nyingi sana ambazo Watanzania waliocheza na SportPesa wameweza kupata fedha kama hizo. Hiyo si kazi ndogo, na ndio maana tunawaambia asanteni sana kwa kuwaletea promotion hii ambayo sasa kila ambaye anajiandikisha na anacheza na SportPesa anaingia katika draw ya kila siku. Maana yake ni kuwa kila siku kutakuwa na Mtanzania mmoja anayepata chombo hiki. Hiki chombo tunajua kwa Tanzania ni chombo cha kibiashara, na chombo hiki kinabadilisha maisha ya watu kwa kuweza kufanya biashara hiyo. Ukienda kila mkoa wa Tanzania mpaka Zanzibar, bajaji ambazo tumezitoa sisi mwaka jana ziko na zinafanya kazi. Na kwa hali hiyo hata kwa Mungu tumeweza kufanya kazi moja kubwa sana ya kusaidia binadamu wake kuweza kujikwamua kiuchumi na kuweza kufanya biashara ambayo inaendesha maisha yao. Sasa kwa kusema hivyo maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa kuanzia sasa wale wote ambao tayari wameshajiandikisha kucheza na SportPesa na wale wapya ambao watajiandikisha kucheza na SportPesa, kila siku wakiweka ubashiri wao, namba yao ya simu inaingia katika draw. Na wito wangu sasa ni kwamba ningeomba Watanzania wengi wajitokeze, kwa sababu hizi bajaji hata uendeshaji wake wa draw unafanyika kiuwazi sana. Wawakilishi wa Gaming Board of Tanzania ambao ndio wasimamizi wa michezo ya kubahatisha nchini wanakuwepo katika kila draw kuangalia usahihi. Maana yake ni kuwa wote waliobashiri kuanzia saa 6:01 ya usiku wa kuamkia kesho hadi saa 5:59 Wale wote watakaokuwa wamecheza siku hiyo wana nafasi ya kuweza kujishindia bajaji hii. Na si bajaji peke yake, kutakuwa na zawadi nyingine na zitatangazwa kadiri utaratibu mpya utakavyokuwa. Lakini kwa leo tungependa zaidi kutangaza ujio wa mchezo huu ambao unaongeza hamasa kwa Watanzania kuweza kucheza zaidi. Sasa ndugu zangu, utakuta kwamba SportPesa haiko kufanya biashara peke yake na kupata faida. Tumekuwa tukifanya mambo mengi sana ambayo hakika tumekuwa tukishirikiana na vyombo vingine vya kiserikali. Kwa mfano SportPesa mpaka tunavyozungumza sasa hivi tayari tumekuwa tumeingia katika makubaliano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuangalia ule uwanja wa National Stadium, ile sehemu ya kuchezea tumekuwa tukiuendelea kuutunza, na hata klabu zetu zinazocheza Dar es Salaam zina enjoy hayo matunda. Tunatumia jumla ya bilioni 1.4 kwa minajili ya kukarabati ule uwanja, sehemu ya kuchezea. Kuna watu wanalipwa mshahara, kuna wataalamu wanauangalia ule uwanja. Na haya ni moja ya matunda ambayo tunasema kwamba hatuwezi tukafanya biashara peke yake bila hata ya kurudisha sehemu ya mapato yetu kwa serikali na vile vile kwa wananchi. Na hali hii inatufanya pia tuwe na engagement nyingi zaidi. Kwa mfano, tumeanzisha Super Cup, SportPesa Super Cup. Mwaka wa kwanza tulicheza hapa Tanzania na mshindi bahati mbaya sana ikawa ni klabu kutoka nje. Ni nzuri kwao, lakini kwetu sisi tungependa klabu ya Tanzania iweze kucheza na Everton. Mwaka jana mwaka huu tukaenda Kenya. Nataka niwaambie kwamba Super Cup itakuwepo tena na tutatangaza wapi itafanyika tena kwa mwaka huu. Hivyo ni tradition ambayo inasaidia kukuza mpira wa miguu, na hapa pananipelekea sasa kuweza kusema jambo moja kwamba betting, mambo ya kubeti sana sana Tanzania tunapenda football, watu wanapenda mpira wa miguu. Ije wakati na itafurahisha sana kama serikali itaweka lazima ya leseni katika kufanya biashara ya betting, kwamba lazima kampuni ya betting ifadhili angalau Premier League club moja. Kwa kufanya hivyo, naomba nirudie, kuwepo na sharti la kibiashara kupata leseni ili ufanye biashara ya betting Tanzania. Nafikiria ingekuwa bora kama kampuni hizi kama ya kwetu ikatakiwa kisheria kufadhili angalau Premier League club moja. Kuna makampuni karibu 20 na kitu. Kama kila mmoja, kila kampuni itafadhili angalau klabu moja ya Premier League, inaweza ikaondoa matatizo ya timu zetu katika ushiriki. Inawezekana kabisa tukawa na ligi ngumu, ligi ya ushindani na ligi ambayo inaweza ikatoa timu bora ya taifa. Tumekuwa na mwanzo mzuri wa timu ya taifa, lakini bila ya timu zetu hizi za Premier League kusaidiwa, tunaweza tukaanza na timu za Premier League, baadaye watu wakafikiria timu nyingine, lakini tukianza na Premier League manake tutausaidia sana mpira wa miguu Tanzania. Ningependa kutoa rai hii ili mpira wa miguu uweze ukashamiri, lakini vile vile kuifanya biashara zetu nazo zikashamiri. You tell us, eh? Vipi? Hello, Patricia, eh?
Kwa hiyo kaka njoo huku ili
Tunasema ngapi?
kwa hiyo 1, 2, 3. Promotion ya Shinda Zaidi na SportPesa imezinduliwa rasmi leo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2018. Karibuni.
Hatukuoni sura yako.
Hatukuoni sura. Chungulia.
Sura yako haionekani.
Sasa kofia yako banda la chips.
Idris, listen. Listen, I want to do a boomerang.
Endesha, endesha, shika hivi.
I wanna
Shika hivi uendeshe.
Haya. Nakwambia.
Sema.
1, 2, 3.
Kidogo mwanangu.